Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta tumekutana kwa zote kwa mitandao ya kijamii. Tupo na ROMJONS, kaka wa Diamond Platnumz, kaka wa Simba. ROMJONS bana, siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya wananchi, walikiwa na paredi nyingine tena, paredi ya pili baada ya kushinda vikombe vyao vitu kama vile. Msanii ambaye siku ya jana nadhani tuweza kuwasogezea video tofauti tofauti. Kapteni aliweza kujitahidi kuletea shows zote ambazo kazipiga Diamond pale Jangwani. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, na ROMJONS pia aliamua kumposti mdogo wake, lakini sasa watu wakaanza kumshambulia kweli kweli kwamba ROMJONS bana, unamposti mdogo wako amelewa. Manake Diamond jinsi alivyokuwa anaonekana akishuka kwenye gari mtaani, halafu amevaa kipensi, komando kipensi wanamuita. Ukiachana kipensi tu akawa kama vile anapepesuka. Kwa hiyo watu wakasema kwamba mwamba alikuwa tungi, alikuwa ndwanga, alikuwa amelewa sometime. Lakini pia ni kutafuta tu attention. Mtu huwezi kwenda kwenye show kwa sababu alienda kule kwenye show, amepiga show, ameongea, unaona kabisa mwamba yuko safi wala hajalewa. Asema walimwengu ulivyomuona na yumba, wakati wakajua mwamba alikuwa ameshajitwika, ameshapiga maji ya kutosha. ROMJONS amekuja kumposti hiyo video na kaja sasa kwamba nimposti mdogo wangu. Hem, tuangalie kwanza video alafu tuone pia alichokisema ROMJONS. Kama unataka kuangalia, yeye alikuja tu kamposti afu kaweka emoji ya malove, yani marangi ya kijani, upendo wa kijani, kwamba ni Yanga kama Young Africans. Lakini pia akaja kusema kwamba nimposti mdogo wangu kalewa, mimi chizi au nimelogwa, afu akacheka. Nimposti mdogo wangu kalewa, alafu mimi ni chizi au nimelogwa, afu akacheka. Wasema achana na wapuzi. Wasema sasa ungereply pale tu kwenye comment yake, mimi sijapenda, alafu kwa nini ufoki? Wasema kwamba baada ya kuambiwa kwamba mdogo wake amelewa, amemposti, na yeye pia ameamua kuongelea kwamba yeye hawezi kumposti mdogo wake akiwa amelewa, yeye sio mwehu wala sio chizi. Wasema jamani, imekuwaje tena Diamond wetu anayumba barabarani ROMJONS? Wasema waliorudia kuwatch mara 10 hii video tujuane hapa, maana mimi nimeangalia zaidi. Namuona Diamond kama vile kalewa, yani kama vile hana stamina, anayumba. Wasema hilo jina la Simba tunaliomba ajite chula. Wasema kwamba kwa nini unamposti mdogo wako akiwa anapepesuka, unaharibu brand jamani. Huyu amelewa. Kwamba Diamond amelewa ndo maana unamuona anapepesuka. Wasema kwamba kabisa, yani anajua nini huyo ROMJONS darasa la 3. Anamharibia brand kwa sababu Diamond anaonekana hapa amekunywa kabisa, wala sio la kuuliza. Wasema kwamba jamani kweli ni brand, amna bana, Diamond hajalewa. Ni kutafuta tu attention ili watu muweze kumzungumzia. Tunamfahamu Diamond alivyo na akili zake. Wasema wewe naye kwenda huko na ushamba wako, kwani cha ajabu ni nini hapo? Wasema kwamba hatari kweli kweli. Wasema kwamba kalewa Diamond jamani, ROMJONS ndugu yako. Lakini ROMJONS anakuambia hicho kitu hakiwezi kutokea, maana yeye hawezi kumposti mdogo wake akiwa amelewa, kwa sababu anajua atampotezea baadhi ya vitu. Kwa sababu hata Diamond pia mwenyewe kwenye page yake ya Instagram kaposti video hiyo kuonyesha kwamba alikuwa hajalewa, sema tunakutafuta jinsi ya kuweka mambo yake sawa na watu muweze kumuongelea. Samahani kusema ukweli, kwa nilitaka kusema ukweli kwa nilitaka kusema, ila wanamemba wa peji hii lazima wakubali nitacho kusema kwenye comment, maana haya ni maoni yangu, haya ndio nafikiri, maana kila mtu yuko huru kutoa maoni yake kwa namna anavyotaka, sababu tuko katika nchi ya nasema kwamba sasa tujiandae, vijana watatembea vifua wazi kama Simba. Diamond kaanzishaga kitu mara nyingi utaona watu wanaiga, wanafanya na wao pia wanataka wawe kama yeye. Ukisikia bosi kalewa ndo hii sasa.
Wewe ni Mtanzania bwana, usijifanye mzungu, sio kwa sababu mnaenda Maulaya kufanya mashows ndo mje mtuletee staili za kijinga. Diamond Platnumz, usisahau kwamba wewe ni kioo cha jamii. Nakubali sana kazi zako, lakini punguza mashow za kitoto. Hata mimi naishi Ulaya, sinaga hizo ujinga. We love you brother. Hebu achana na mambo ya kuvaa namna hiyo. Yule yule kwa daladala anapigia mshikaji wake, namuona Simba hapa kifua wazi na miwani kubwa kasufuria. Wasio kwamba jamaa mbona kama mwekundu kamera bana hizi jamani, mtu kawa kama nyama ya buchani, alafu miguu sasa ilivyo kalegea kweli kweli. Wasema kwamba ila Mondi kama yupo hai hivi. Wasema mwenzake Burna Boy anapiga show za UEFA Champions League, yeye analeta comedy barabarani, baadaye anakwenda kupiga show ya treble ya Yanga. Wasema kwamba kwenda kwenye shughuli za Yanga bila kulewa inahitaji ujasiri, maana lazima muonekano wako wote uonekane ni kama vile tahila ndio uweze kufanya show pale Jangwani, vinginevyo utaonekana huna akili timamu kufanya show pale Yanga. Jua la Kariakoo mchezo mtoto wa watu hajazoea. Wasema kwavu wa Tandale, ungemshauri basi mdogo wako ROMJONS apunguze ulevi. Wasema la Diamond atabaki juu, aona sasa amepesuka kabla ya show. Wasema kama na hapo Arabu hawajaja bado, mwanaume yuko hivyo anapepesuka mwenyewe. Marioo mchape ngoma yako ile tupo mpaka tomorrow. Wasema kwamba kalewa sasa, nilimuona jana na nikamnyonya. Jamani. Huyu ni mwanamke lakini alichokiandika jamani, alafu anakuambia yeye ni mwanamke kutokea Kenya na Tanzania. Unasema kwamba hiyo nayo inaitwa, hii ndo maana halisi ya bosi kalewa. Diamond Platnumz alikuwa ameshakunywa pombe tayari. Unasema kwamba tafuteni hela wazee, acheni makasiriko, mtu ana hela zake, halafu nyie bado mnaendeleza wivu na chuki za kijinga kwa mtu ambaye amewazidi kila kitu. Hata kama kalewa, huyo ni Diamond mwenyewe. Hata kama kafanya nini, huyo ni Diamond bosi kama boss. Diamond mwenyewe, Diamond mwenye pesa zake. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sipano, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa kabisa ya TGS Online, basi nakuomba ewe mwanafamilia usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote system nazo kila wakati. Kutembea baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Subscribe na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata update zote ambazo daily sisi tunapita nazo. See you once you see me kwa issue kama hizi.